Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch kwa nyama bwana.
Penda sana. Atakuja ugue. Si unajua ukila nyama sana unaugua.
Inategemea nyama ya nini?
Nyama yani ile wanasema rangi nyekundu. Kosi yenye damu yani, sio nyama yoyote manake Isipokuwa ya yenyewe na damu.
Kwanza nyama ya kuku.
Na yenyewe hivyo hivyo unaugua.
Nyama ya kuku haiuguzaki.
Nyama nyekundu yani nyama ya kuku sio nyekundu. Manake nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, kwa hiyo kila sana ina madhara. Kwa kiafya unashauriwa usitumie sana too much.
Kwa hiyo nitakiwa labda ibanikwe.
Kidogo ya.
Kwa
Ukibanika ni nzuri yenyewe zaidi.
sasa naona sisi naona Tanasha pia aga anachoma.
Anapenda kuchoma ya. Ya. Anapenda kuchoma lakini mpenzi sana wa nyama inaonekana na machips manini makuku. Hela ipo ndugu yangu, lazima ajiachie mtoto wa watu ale, mwache ale. Pesa ipo.
Bwana Tanasha akiwa huko nchini Nigeria bwana ameonekana akiwa kwenye sehemu fulani hivi za bata bwana.
Huyo hata afikiri kuja Tanzania, wapi Kenya? Afikiri tena si kwa sababu kule anavipata vitu anavyovitaka. Na alishawahi kusema kwamba siku moja anamisi kuja Tanzania kwa sababu ya vyakula vilivyoko Bongo. Kwa one day kumbe atakuja siku moja aje kupata burudani huku pia kwa ajili ya msosi.
Na Tanasha pia kipindi anaenda kule Nigeria alisema kwamba anatamani kula vyakula vya kule Vya Nigeria.
Vya Nigeria.
Sasa ndio hivi labda.
Lakini ni vile kama vya hapa tu kwetu.
Kama vya kawaida.
Yani kama tu vya hapa kwetu, kama vya Kenya, kama wapi kule sema.
Au kule labda unakuta labda wanachoma panzi labda.
Au nyama ya fisi nini? Unakula tu nyama ni nyama. Yuko kwa anakula burudani, hatujui anarudi lini. Na sijui masuala ya project zake alizoenda kufanya kule. Unaona yuko busy tu, mara club, mara wapi nini, naona mtoto na sioni kama ana mchongo wote au tu ni bata.
Mchongo labda anafanya mchana au usiku.
Anaenda kwenye, anaenda, si unajua naye waga alisema kama ni mambo ya club ni anapenda sana. Kwenda kubang nini ya.
Tanasha.
Alisema ni vitu ambavyo anavyovipenda yani kidogo kama akili anahisi kama vile hayuko vizuri. Sehemu ambayo anahisi anaweza kaenda kutoa mawazo nini, waga ni club nini, kwenda kucheza cheza muziki. Of course ni watu wengi sana pia. Ukijisikia kama mimi leo muda wangu haiko poa, unaenda club kuna pigwa muziki tofauti tofauti. Unaweza kufika kama hata kumwambia DJ weka ngoma fulani hivi ambayo unaielewa wewe. Alafu akakupigia pale nini fresh, ukarudi nyumbani. Kwa hiyo yuko anakula burudani na mtoto wake yuko nyumbani. Sela si
Sema sasa nitakiwa mkumbuke hawai kurudi.
Mtoto yuko safe, yupo na watu ambao anawaamini kwa asilimia zote. Kwa hiyo yule mtoto ndio maana tunasema kwamba atakuja wale ambao wanamlea atawazoea sana kuliko mama, kwa sababu kama ajiulize, tuseme ule msikaribia asivi inakaribia wiki nzima hayupo nyumbani.
Mama.
Kama hayupo nyumbani mtoto ashazoea tu anaishi na wale wale walioko pale nyumbani, hata kama anaongea naye video call yule mtoto hajawa na akili ile yani ya kusema mama huyo hapo si nini, atamzoea yule mfanyakazi. Mwisho wa siku Tanasha atakuwa anachukua tu kwa kawaida.
Nanili Tanasha mbona sasa yeye anaonekana anakula sana manyama manini lakini ananipa. Au ni kwa sababu ya ile dawa ambayo alikuwa anaitumia?
Na dawa zile si waga anatumia si ni nini care ile ya
Kwamba baada ya kumaliza tu kula
nusu saa, si unakaa nusu saa unatumia ile dawa.
Unaipiga.
Kwa Kwa maana yake unakuta mmeng'enyo umeshafanyika.
Kwa hiyo inaenda kuyeyusha chakula kabisa.
Kwa hiyo anatumia ile dawa kwa ajili ya kuzuia labda usipate mafuta nini mwilini mengi. So unajua ni vibaya zaidi. Kwa hiyo hapa yeye alilijua mapema, tunaweza kusema alilijua mapema kabla ya kunenepa ndo aanze kutumia dawa. Kwa hiyo kama alivyo da ndugu yetu, shangazi yangu, nani rafiki yangu kipenzi, dada Msauzi huyo, kwamba yeye amenenepa ndo akaanza kutumia dawa.
Nani?
Lakini yule hapa yeye amejua kwamba hivi ukila sana unaweza kunenepa. Kwa hiyo inabidi ukishakula unatumia dawa unapungua, unakuwa kawaida. Ndio maana yuko hivyo, anakula burudani.
Okay.
Yuko nchini Nigeria, Lagos.
Kwa maana yake ameenda na tudawa twake.
Kama kawaida. Aweza kaacha.
Alikuwa anaweza kupembea.
Ile si ni biashara alafu anatangaza ile si unajua huwa natumia tu nikijisikia nini natumia.
Tanasha nini hiki? Yani
So je, alafu ile si yeye ndio kama vile balozi wa zile dawa. Huwa na yani yeye anazitangaza, ni mkataba anafanya hivyo, anakuwa anazitangaza. Kwa hiyo popote kule lazima azitumie ili kuonyesha kwamba hivi ukitumia hiyo unakuwa hivi, unakuwa hivi, unakuwa vizuri nini vitu kama vile.
Okay.
Kwa lazima afanye hivyo.
Okay. Jambo zuri bwana.
Yupo kule. Kwa hiyo na hawa watu nahisi kama vile walichengana, nahisi na kipindi Hamisa ananili Tanasha anaenda Nigeria, huyu Hamisa alirudi Bongo.
Nani?
Kwa maana yake hawakukutana. Mimi nahisi kwa sababu kama ni Lagos, kama yani kwa mfano mtu hapo yuko Dar, Da, na mimi nipo da hapa hapa, lazima utakutana. Alafu wale si marafiki. Sehemu gani? Niambie, niko sehemu fulani, mtu anapaa.
Tungetumeshaona picha.
Mtu ameshaona. Kwa hiyo naamini kipindi Tanasha anafika Nigeria, Hamisa akawa amerudi. Akawa amerudi Bongo.
Kwa kapishania hewani angani kwenye mamwewe.
Wakawa wamepishana. Hata kama kwa sababu yeye Hamisa alikuwa mara kwanza aliachwa na ndege. Ndege ikawa imeondoka ikamwacha. Akalaumu sana. Kwa hiyo Tanasha tukasikia naye Lagos Nigeria, tukasema huyu sasa watakutana, lakini hawakukutana. Huyu naye akawa ameshageuka Bongo.
Kweli.
Kwa hiyo watu jui wanafuata wana mchongo gani? Kwa sababu ni wasanii, acha tu kwamba nienda Nigeria kufanya issue gani?
Hamisa naye hadi sasa hivi hajatuambia. K hajatuambia.
Kwamba labda atakaye ni nguo. Kwa sababu unajua siku moja kipindi kwa Takei aliwahi kupost akasema hivi, wangapi nataka nianze kuleta nguo za watoto. Alafu unakuja kushangaa sasa anakuja kufungua Mobeto Kids Corner.
Okay.
Kwa maana yake huenda Takei alienda kufuata nguo kwa sababu wakusambia kule Uturuki nguo ni bei che sana za watoto, ni mpaka za wakubwa.
Hasa za watoto.
Yaani kule nguo kwamba tununua shilingi 1500 kule 750, 300.
Kweli?
Yaani kule bei hizi, ila utafikaje? Jichanganye uende ndugu yangu, kwa sababu nauli tu kwanza. Bora umenunua nguo Tanzania hata kwa laki laki. Sababu utakaa kule sifukuzie manini. Kwa hiyo ni changamoto sana. Kwa kama ukipata mtu mshikaji wako yuko kule, unaomba
Lakini hujanidanganya kweli?
bei che, yani bei che, unajua bei che. Alafu mtu yuze mtu ananunua kwa afa kuuzia 20,000 huko. Kwa mtu anakupigia usafiri, yani ule wa kwenda na kurudisha na kununulia. Kwa unajikuta yani gharama kubwa inakuwa kwenye usafirishaji wa mzigo. Lakini kwa kuchukua unakuta amechukua kwa bei ndogo sana.
Ni sasa na gari
Kwa unachukua bei ndogo la kwenye kuisafisha na kuja kukatia kwa mabima sasa.
mpaka ije kufikia.
Uchukue hapo anze kukatia na insurance manini.
Unakuta mara mbili yake na zaidi.
Zaidi ya hela ndefu kinyama. Kwa hiyo inabidi ndio hivyo, kule umechukua hata 700,000 afu kuja kuifikisha huku au milioni 1 au milioni 5, ila sasa kuja ufike huku Bongo sasa mshaka kila kitu ikamisha ingie load, hela ndefu sana. Umeona? Kwa ndio hivyo, mwacha ale, acha ale burudani.
Ya maisha, tunajua maisha yenyewe mafupi haya. Nali dani huyu Ben Paul anasema kwamba Krismasi imefika, oh, mwaka mpya umefika.
Okay.
Anasema kwamba tumia pesa lakini utunze kwa sababu Krismasi imefika, oh, mwaka mpya umefika.
Huo wimbo ukafanyia remix. Huo wimbo ni wa wazee wale. Kuna mzee mmoja hivi wa kitambo hivi, wa Tanzania, unajua sisi ambao tunafuatia nyimbo za zamani. Wale wazee wale wakina Les Wanyika wale wana nani kule nyuma washawahi kuimba wimbo huo. Kwa Ben Paul anapenda sana kufanya remix ya zile nyimbo. Of course imeshafika leo tarehe 21, maana yake tuna siku kama tatu mbele.
Bado siku ngapi?
Siku tatu mbele, siku ya 4 itakuwa ndo tukio lenyewe.
4.
Maana yake tuna siku kesho kutwa hapo.
Kesho kutwa tu hapa.
Kwa hiyo tunaomba tufike salama, maana bado ni siku ndefu sana hizo.
Unaniambia hizi kwamba hizi siku takriban kama 10 zilizobakia ni nyingi sana kama mwaka mzima kuzimaliza.
Ya, hatari sana kuzimaliza bora zile ulizotoka kule zile siku 355 kuliko hizi 10 zilizobaki. Hizi 355 ambao umezimaliza ni chache sana kuliko hizi ambazo zimebaki. Hizi 10 ni hatari sana, maana kufika kule yani ni hatari. Wengi mno walitamani kufika lakini hawajafika. Kwa hiyo sisi pia tunazidi kumwomba Mungu atusaidie tuweze kufika salama.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.